Oh yeah. Bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimejitokeza hivi karibuni, ni kwamba Harmonize bwana anazidi kuonyesha ishara kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea katika maisha yake kwa sasa hivi, ambapo inasemekana kwamba Harmonize bwana ameshapata bebe mpya, yani Harmonize ana mpenzi mpya. Ukiachana na issue ambayo imetokea katika yeye na Kajala, ni kwamba jamaa amesha move on, na pia vile vile baada ya show ya Harmonize ambayo aliifanya siku ya tarehe 25 siku ya Christmas pale Warehouse Masaki jijini Dar es Salaam, ni kwamba jamaa inaonekana amepiga mpunga mrefu kweli kweli, ambapo ameamua mpaka kuongeza idadi ya orodha ya magari ambayo anayomiliki. Bwana jamaa amenunua gari nyingine takribani tatu ambazo ziko pale nyumbani kwake pale Salasala jijini Dar es Salaam. Ni kwamba Harmonize bwana ameongeza gari tatu katika car collection ambayo yuko nayo, ukiachana na ile Range ambayo anamiliki, lakini kuna gari nyingine mbili ambazo zile ni Toyota Prado zile VX, V8, ziko mbili pale, lakini pia vile vile ana Audi na gari nyingine tatu ambazo amezinunua hivi karibuni. Hajazifunua tuone ni zipi, kwa sababu amezifunika na zile parking, kuna zile covers za magari zile ambazo amezifunika, kwa hiyo hatujajua kwamba ni gari za aina gani, lakini kuna gari mpya ambazo Harmonize amenunua, na hayo amedhihirisha kutokana na post ambayo ameiweka katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story kwamba amenunua gari mpya, na sasa hivi bwana ni kwamba anataka kumnunulia mpenzi wake mpya. Bwana ni kwamba mambo yamekuwa ni moto kweli kweli huko mitandaoni. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Harmonize ameposti hiyo picha ya gari hizo mpya ambazo amezinunua, afa akasema kwamba utaniita baby nikikupa gari, ameandika hivyo. Inasemekana kwamba Harmonize sasa hivi bwana yuko katika mahusiano na mpenzi mwingine, lakini hajaamua kuweka mambo wazi bado, ila tu kuna vidokezo kama hivyo anavyotuachia kwamba amesema kwamba nikikupa gari utaniita baby. Msanii Harmonize ni kama, kuna page hapa imeandika hivi kwamba msanii Harmonize ni kama ameanza kutafuta mpenzi mpya hivi. Hii inakuja baada ya Konde kuposti magari matatu ambayo ameuliza kwamba katika Insta story yake kama akimpa mtoto wa mtu gari atamuita baby. Kupitia ukurasa wake wa Instagram Harmonize ameandika hivyo kwamba utakuwa tayari kuniita baby kama nitakupa gari moja wapo kati ya haya kwenye huu mwaka mpya. Ameandika hivyo Harmonize kupitia Insta story yake. Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa imeandika the same thing, ambapo ameandika kwamba will you call me baby if I give to you one of this in the new year. Harmonize ameandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia vile vile hakuishia hapo, pia kuna page nyingine hapa pia imeandika pia kuhusiana na swala hilo hilo, ambapo ameandika kwamba single boy Harmonize yupo kwenye msuko au msako wa kupata penzi jipya. Kupitia Insta story yake Harmonize ametoa fursa ya gari kwa mrembo yoyote atakayekubali kuwa naye kwenye mahusiano. Kupitia ukurasa wake wa Instagram Harmonize ameandika kwamba utakuwa tayari kuniita baby kama nikikupa gari moja wapo kati ya haya kwenye huu mwaka mpya. Bwana, mambo hayo. Na kutokana na hilo basi watu wamekuja wameweka maoni yao hapa katika comment section. Ni kwamba comment nazo pia zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Kwa mfano hapa kuna jamaa amesema kwamba bwana, yamekuwa hayo, wewe tunaijua hiyo. Ukiachika anakunyang'anya, ameandika hivyo. So kuna mtu hapa amesema kwamba wakiachana wanauaga na yachukuaga magari yake, kwa ndio sababu ndio maana unaachika. Unafikiri kila mpenzi utampata kwa gari na vitu vya thamani? Kweli tafuta hela na pia vile, au tafuta hela lakini sio kila kitu utakipata kwa hela. Kwa ndio anasema bwana hivi hayo magari au mikweche, ukiwataja watu wenye magari na wewe pia utakuwepo, ameuliza hivyo. So hayo ni maoni tu ya wadau huko mitandaoni, lakini kuna posti nyingine ambayo Harmonize pia ameiposti hapa ambayo pia the same thing inaonekana kama vile inahusiana na kitu kile kile. Kwa mfano kuna mtu amesema kwamba no more I make you, ameandika hivyo Harmonize kupitia Insta story yake. Pia hiyo ni Insta story nyingine, ameandika kwamba no more I make you rich first so we can be the same level before I call you wife. Kuna mtoto wa mtu anaukaribia utajiri kabisa kwa maono yangu, ameandika hivyo Harmonize akiwa anamaanisha kwamba hapa maneno ambayo ameandika hapa ya Kiingereza ya kwamba no more I make you rich first then so I can call you, so we can be at the same level I can call you wife. Ina maana kwamba ameandika kwamba yani kwa kawaida yeye huwaga kwanza anamfanya mwanamke anakuwa kwanza tajiri ili wawe katika level moja, alafu ndio anamuita mke.
Mambo hayo ambayo ameandika hapo Harmonize. So peji tofauti tofauti zimekuja kuandika na kwamba jamaa anaanzaga hivi hivi, mwisho wa siku mambo yanakuwa makubwa. Ni kwamba inasemekana kwamba Harmonize bwana yuko katika harakati za kuhonga kwanza, yani yeye kwamba ameweka hiyo ndio strategy yake au ndio mipango yake jinsi inavyokuaga, ni kwamba anahonga kwanza, alafu mwanamke akishakuwa tajiri then ndo anakuwa mke wake, yani hivyo ndivyo anavyofanya. Sasa kuna jamaa hapa amesema da, huyu ndo mjomba Kimbulu aliyemsema Alikiba. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kiukweli ukimchukua Sofia yule wa Ameloa nitakuona chizi sana, demo ni muuza. Ni muuza. Okay, kuna mtu anasema bwana, msaidieni kijana kuandika lugha ya watu vizuri, maana anatia aibu. Kwa mtu amesema bwana, kiukweli litakufa jitu sio muda. Kuna jamaa hapa amesema kwamba bwana, sijui hii ni bahati, safari hii atakuwa ni Hamisa, lakini okay. Kuna mtu mwingine anasema bwana, mabango yataandikwa Kariakoo. Hiyo ni bahati, sijui itamwangukia nani. Mambo hayo wadada huko mitandaoni wamekuwa wakizungumza mambo kama hayo, lakini pia vile vile kuna page, kuna issue nyingine, maana jamaa Harmonize tunafahamu kwamba huwaga anawekaga Insta story kadhaa nyingi nyingi, na this time around tena hapa ameandika kwamba bwana, mikono ya mtoto wa kike ina kazi zifuatazo: moja, kubandika kucha; mbili, kuzishika nywele zake vizuri; tatu, kufungua zawadi na pamoja na kuhesabu hela tena ziwe nyingi. Okay, kuna mtu akasema kwamba pia vile vile nne ni kushika funguo za gari, full stop. Mambo hayo aliyoandika Harmonize, anadai kwamba mikono ya mtoto wa kike bwana ina kazi hizo: kubandika kucha, kushika nywele zake vizuri, bwana, pamoja na kuhesabu hela, na pia vile vile kitu cha nne ni kushika funguo za gari. Hayo ndo maneno ambayo Harmonize bwana ameposti huko mitandaoni. Kwa hiyo bwana, wauni mjipange, kazi za mikono ya watoto wa kike ndo hizo alizozitaja hapo Konde Boy. Sasa wewe ulidhania kwamba kazi ya mikono ya watoto wa kike ni nini? Alafu kuna hiyo post ya kwamba normally anawafanya kwanza wanawake wanakuwa matajiri, and alafu ndio normally anasema kwamba anamfanya mwanamke kwanza anakuwa tajiri, and then baada ya hapo ndio anakuwa anamuita mke wake. Na pia vile vile akapigilia tena msumari mwingine akasema kwamba kama nikikupa gari moja hapa utakuwa tayari kuniita baby mwaka ujao. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Inaonekana kama vile Harmonize bwana anadokeza kwamba kuna mapenzi mapya yupo kwenye mapenzi mapya, au kama hayupo katika mapenzi mapya basi yuko katika harakati za kuwa na mpenzi mpya. Je, wewe unahisi kwamba nini kinaendelea kwa mtu mzima Harmonize Konde Boy? Unahisi kweli atakuwa na mpenzi mpya au ni nini? Umeona bwana? So hivyo ndivyo hali ilivyo, lakini pia wewe mwenyewe ukiwa kama mdau unaweza ukatokea maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.